Wako ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Makamu wa Rais kupendeza, hapa tunao wanachama wa Yanga Influencer wako hapa. Tunao pia wanachama wa tawi la Young Z nimewaona hapa. On Fire pia wamekuja eh? Yes, Young on Fire pia wako hapa, lakini pia wanayanga wengine wa hapa Manyara tumeamka nao leo asubuhi, tumewatuje pamoja kuleta hii sadaka ndogo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa nisiwe mzungumzaji sana. Dada yetu ambaye alizungumza mwanzo, ule ulikuwa utambulisho wa ndani. Tumepata bahati hapa kutembelewa na waandishi wa habari kupitia vyombo vyao vya habari. Naamini sauti yako inaweza kuwafikia watu wengi huko nje, wakajua historia ya kituo chetu na nini ambacho mnafikiri huko nje wanaweza kuja kuungana na watu hawa kwenye kusaidia. Kwa hiyo nikupe nafasi hii kukaribisha hapa uweze kuzungumza kidogo kabla hatujaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana. Nzuri iliyofurahisha watoto sisi na ambao pia wako majumbani na mimi watakuwa wamefurahi.
Furahi.
Kupapatua oe.
Oi.
Amegusia kidogo upapatuaji hapa. Ametukumbusha wapapatuzi. Nimedokezwa hapa kama ambavyo limekuwa ombi la mjumbe wa kamati ya utendaji, dua za watoto ni dua ambazo Mwenyezi Mungu anazipokea kwa haraka, na sisi kama klabu ya Yanga kwenye dua ndio kumekuwa kimbilio letu. Imani yetu imekuwa kwa Mwenyezi Mungu. Yote ambayo tunayafanya na tunapata mafanikio tunaamini yanatokana na nguvu kubwa ya dua ambayo tumekuwa tukiombewa na watoto mbalimbali kila ambako tunawatembelea. Kwa hiyo na leo ningeomba mtoto ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutupa dua sisi Yanga aje hapa atupe dua hiyo, lakini Mwenyezi Mungu atujalie pia dua hiyo iwe dua ambayo itakwenda kutusaidia sisi wengine kwenye maisha yetu, tupate afya njema, umri mrefu na tuwe wenye mafanikio inshallah.
Inshallah.
Na tuwe lakini pia Mungu ataniwi. Hilo tuliache. Hilo tuliache kidogo. Na Felista mtoto wa dua yuko wapi? Mtoto wa dua njoo. Njoo.